Shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Uko nami Uncle Bello. Nitarudia kipande kidogo cha sehemu iliyopita. Sikiliza Khadija, hebu usilete upuuzi wako hapa. Sasa naona unajitia una mabavu ya ruhani kuwapandia watu vichwani. Umeanza lini kujua kusema wewe? Hata leo ukaja kunisomea risala yako hapa. Ala, heshima imekwenda likizo. Unajua unazungumza na nani hapa? Au nafikiri unazungumza na Said hata uzungumze utakavyo, ndio? Bwana Ahmed alizungumza kwa ghadhabu. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Huko na kwenda mbali, mimi najaribu kukukumbusha tu ukumbuke kuwa katika masharti ya ndoa mojawapo ni kupatikane idhini ya mwanamke anayetaka kuolewa. Bi Khadija alitoa maoni yake akijaribu kujikaza kumtetea mwanawe. Usinifundishe mie. Hilo darsa ulilolisoma kalirejee tena. Naona huna unachokifahamu. Mtoto mwanamwari idhini yake ipo kwa baba yake, mpaka nife mimi ndiyo ataulizwa. Ala, eti unamnyima furaha, alisema huku amebana pua yake. Huna haya wewe? Unataka kuniambia wewe muda wote huo uliokaa na mimi hukuwa na furaha eti kwa sababu ulichaguliwa mume? Mbona unataka kuniletea tafrani sasa hivi? Na nyie wanawake ndio maisha yote mnaoharibu watoto eti apewe uhuru. Wewe unaujua uhuru? Mtoto mwanamke akishafikia umri tu aozeshwe, maana akija kukawizwa atatuletea aibu ndani ya nyumba. Sitaki kulea wajukuu wasiokuwa na baba, na kabla siku hiyo haikufika tumpeleke kwa mumewe, maana hawakawii kuvunda hawa, si wa kuaminiwa kabisa. Na atakaa hapa kwetu mpaka lini? Ameshakuja kijana mzuri, sasa wewe unaanza kuniletea nuksi. Unafikiri kila mtu anaipata bahati aliyopata yeye? Ala! Bwana Ahmed sasa ameghadhibika kweli kweli. Alizungumza kwa ghadhabu mpaka kikamtoka kikohozi. Bi Khadija alimsogezea glasi ya maji, lakini Bwana Ahmed kwa jeuri zake alipiga mkono ikaanguka chini, huku akaendelea na kikohozi chake. Hata alipokwisha alimtazama Bi Khadija kwa macho makali pale aliposimama karibu yake. Amezubaa mdomo wazi na macho yamemtoka, anaitazama gilasi ilipoangushwa. Unastaajabia kitu gani hapa kilichokuwa kipya kwako? Kachukue tambara uje ufute hapa. Hizo ndizo kazi zenu wanawake, si uniletee kidomodomo hapa. Timka upesi. Mwanamke mbaya huyu anataka kunitoa roho eti alafu ananipa maji. Yahifadhi uzuri hayo maji ili uje kuikosha maiti yangu hapo utakaponimaliza kabisa. Lo! Bwana Ahmed aliipaza sauti yake ili mfikie Bi Khadija azisikie vizuri salamu zake, ambaye kwa wakati huo alishaondoka taratibu bila kusema neno lolote kuelekea jikoni. Yatakwisha lini haya ya Rabbi? Mwanamume huyu asiyestaarabika, yaani Rabi muhifadhi Laila asije kupata mume kama huyu. Na sijui ndio aina moja, naona kamng'ania. Ah, inshallah Mungu atuhifadhi. Bi Khadija alijisemea moyoni. Baada ya muda alirejea na tambara lake mkononi, akawa anafuta maji yaliyomwagika pale chini. Aliinua macho juu kumtazama Bwana Ahmed, akamuona kapoa kidogo. Akajaribu kuzungumza kwa sauti ya taratibu huku akiendelea kupangusa maji. Ahmed, mbona unajikera kwa kitu kidogo tu? Mimi sijakusudia hivyo. Unajua wakati wetu ni tofauti na wakati huu wa sasa hivi, Bi Khadija alisema huku akifuta maji. Bas, basi, nasema tena basi, sitaki kusikia neno jingine litoke kwenye domo lako. Bwana Ahmed Aliinuka kwa ghadhabu akielekea chumbani kwake. Bi Khadija aliganda pale alipokuwepo, kanywea kama kamwagiwa maji ya baridi. Macho alimtoka, ungesema kakwamwa na mwiba samaki kooni. Mboni kazielekeza kwa Bwana Ahmed zikimfuata kila hatua aliyopiga mpaka alipopotea kwenye upeo wa macho yake. Makubwa haya. Mwanamume huyu sijui lini atakuwa kama watu. Ah, ndio majaliwa yetu wanawake. Hatuna uhuru wa chochote sie. Tupo tu. Tunaburuzwa tukiburuzwa tena. Kwani wanawake hawana haki ya kusikilizwa maoni yao? Hatuna haki ya kufikiri na kutoa mapendekezo yetu? Hatuna haki ya kuota na kufikiria maslahi yetu na familia zetu? Kwani mwanamke ni nani? Kumbe tofauti na wao? Si katika wao sisi? Si binadamu sisi? Basi kwa nini hatuna haki ya kuzungumza na tukasikilizwa? Kwani Laila si mwanangu mimi? Sina haki juu yake? Imekuwa kazi yangu kumbeba tumboni tu na kumnyonyesha? Mbona wakati wa utoto wake majukumu yote ya ulezi yalikuwa yangu? Mbona nilikuwa ninakesha naye peke yangu? Leo amekuwa mkubwa na imekuwa sina haki naye tena. Basi hata hili kubwa kwenye maisha yake nashindwa kutoa maoni yangu. Basi mimi nina hadhi gani ndani ya nyumba hii? Kweli mimi ni mke, tena ni mama? Nafasi yangu iko wapi? Ah, haya yana mwisho. Na tunaomba uwe mwisho mwema. Bi Khadija alijisemea peke yake pale ukumbini. Hii ndiyo ilikuwa kawaida yake, kuning'inika peke yake, angalau lipungue joto la roho. Amshtakie nani ikiwa huyo wa kumpelekea malalamiko yake ndiyo anayemsugua roho? Kama walivyo wanawake wengi wanaozilinda ndoa zao, naye pia Bi Khadija, pamoja na kuwa amekasirishwa na visa na maneno kutoka kwa mumewe na kunyimwa haki ya kueleza hisia zake wala kusikilizwa ushauri wake kama ni mzazi, lakini kama ni mke, roho yake haikuwa na amani kumuona mume wake kaghadhibika kiasi kile, tena kwa sababu yake yeye. Aliona bora akubali kosa kama kosa lenyewe halipo. Aliona bora aombe radhi ili aishe, ili mradi tu mumewe awe na furaha. Furaha ya mumewe ndiyo furaha yake yeye na furaha ya nyumba. Alikuwa yupo tayari kufanya kila kitu ili furaha idumu kwa mumewe. Bwana Ahmed aliondoka vile kusudi, alijua wazi kuwa Bi Khadija hatakuwa na mdomo tena, atakubaliana naye tu. Huu ndio ukweli kuhusu Bwana Ahmed. Mapenzi makubwa ya Bi Khadija kwake na heshima aliyokuwa nayo juu yake ndiyo aliyotumia kama silaha yake kupata yale ayatakayo. Maskini roho yake mwanamume huyu hakujua kuwa mke huyu ni neema kubwa aliyopewa na muumba wake, lakini alishindwa kuitumia neema ile. Kwa dunia ya sasa atampata wapi mwanamke kama huyu ambaye yupo tayari kuiharibu furaha yake yote ili aitengeneze furaha ya mtu mwingine? Mume tena mume jeuri. Bi Khadija alimfuata Bwana Ahmed chumbani. Bwana Ahmed alirudi na akaendelea na mazungumzo na Khadija kuomba radhi. Bi Khadija alipoomba radhi na kuahidi kuwa atakuwa upande wake wa kulia katika jambo hilo, Bwana Ahmed alijiona anapaa kwa furaha. Sasa ameona kazi imekwisha, kwani alijua kuwa akishakubali Bi Khadija kwa Laila hakuna kazi tena. Basi wewe nenda kazungumze na Laila, mimi nasubiri hao jamaa niwape jawabu lao. Bwana Ahmed alizungumza huku uso wake umechanua tabasamu kama waridi lichanuavyo asubuhi, akijiachia na kuegemea kochi huku mikono yake kaiweka juu ya mikono ya kochi. Furaha imemtawala, utasema siye yule aliyekuwa ananguruma kama simba aliyejeruhiwa. Alijiona kama shujaa aliyepata ushindi katika vita vinene.
Khadija alifuata maagizo aliyopewa na mumewe. Alimwita Laila faragha. Laila naye aliitikia wito, lakini alikuwa na hofu kubwa, kwani haikuwa kawaida kuitwa peke yake faragha. Siku zote huwa anaitwa wote wawili pamoja. Alijiuliza leo kimezidi nini? Naam mama, aliitika Laila. Unafanya nini sasa? Bi Khadija alimuuliza. Natayarisha meza ya kulia, alijibu taratibu. Zahara anafanya nini? Bi Khadija aliendelea kuuliza. Yupo jikoni anapakua chakula, Laila aliarifu. Nenda kamwambie amalize kila kitu, halafu wewe njoo hapa na mazungumzo na wewe, Bi Khadija aliamuru. Laila aliondoka taratibu kwenda kutekeleza aliyoamrishwa. Muda kidogo Laila alirudi chumbani kwake, ambapo ndimo alipomwacha mama yake. Alipofika alisimama tu kama anasalia maiti, huku uso kauinamisha chini. Mama yake alimtazama kitambo, roho ilimuuma. Alimuona mwanawe bado mdogo. Tokea lini mtoto kwa mama akakua? Siku zote huwa ni mtoto tu. Akagonga godoro kwa kiganja chake kidogo kidogo pale juu ya kitanda alipokuwa amekaa, kumwashiria Laila aje kukaa pale karibu yake. Laila naye alijivuta taratibu akakaa pale alipoamriwa. Hofu ilimjaa moyoni. Laila mwanangu, Bi Khadija alianzisha mazungumzo yake. Laila alipoinua uso kumtazama mama yake, alikutana na macho ya huruma na upendo yanamwangalia. Miaka imekwenda mbio mbio, utasema inafukuzwa. Juzi tu hapa nyumba yetu ilijawa na furaha, ikaenea kila pembe ya nyumba. Amani ikatanda kwenye mioyo yetu. Baada ya kuzaliwa mtoto mzuri wa kike mwenye afya tele, tukamwita Laila kwa upendo, jina zuri kama alivyo mwenyewe. Lakini sasa si mtoto tena, ameshakuwa mwanamke. Bi Khadija alinyamaza kidogo, akaendelea. Na sisi tulikuwa hivyo hivyo, tumezaliwa, tukalelewa, tukawa wakubwa, tukaolewa, kisha tena tukawa mama. Aliguna kidogo, kisha huo ndio mwisho wetu wanawake, ndio majaliwa yetu. Alinyamaza tena kama anafikiria kitu. Muda wote huo Laila alinyamaza kimya, kainamisha kichwa chini huku akifinya vidole vyake. Moyo ulimwenda mbio mpaka sasa hakujua nini maudhui. Mara Bi Khadija alizuka. Laila mwanangu, sisi wazazi wako tumekuzaa, tukakulea kwa mapenzi makuu, tukafanya kila tuwezalo kuhakikisha unakulia katika mazingira mazuri. Lakini leo hii mwanangu, umeshakuwa mkubwa wa kuwa na familia yako. Hii ni kawaida kwa kila mwanamke anapofikia umri. Laila sasa alianza kutetemeka kama aliyekuwa na degedege, maana sasa ameshapata maana nzima kikao kile. Lakini alinyamaza kimya asitie lake. Bi Khadija aliendelea. Sisi wazazi wako tunakupenda sana na siku zote tunataka tuwe pamoja na wewe, lakini haitowezekana kwa kuwa wewe ni mtoto wa kike, na watoto wa kike siku zote kwa wazazi wao huwa ni wapita njia tu, baadaye wenyewe wanakuja kumchukua. Bi Khadija alisita kidogo, akainamisha kichwa chake chini. Ilichukua sekunde kadhaa, kisha alirudi tena. Laila mwanangu, aliita Bi Khadija. Naam, Laila aliitikia kwa sauti ya kukwamakwama, maana muda wote huo alikuwa kimya. Alijikohoza kidogo kuweka sawa sauti yake. Jana ulikuja ujumbe kutoka kwa familia ya Bwana Haru, Bi Khadija alieleza, kisha akanyamaza kidogo huku akimtazama Laila usoni. Alimuona alivyojiinamia, akamwonea huruma, lakini afanye nini na umri umeshafika tayari. Ujumbe huo ni posa yako kwa Hafidh, mtoto wa tatu wa Bwana Harub, unamjua? Alimalizia kwa swali. Laila alitingisha kichwa kuashiria kuwa hamjui. Bi Khadija alishusha pumzi ndefu kisha akamuuliza, sasa ni lipi shauri lako?
Laila alijibu taratibu, chochote watakachoamua wazazi wangu ni sawa kwangu, kichungu ama kitamu. Laila, Bi Khadija aliita kwa sauti kavu yenye mshangao ndani yake. Haya ni maisha yako mwanangu, vipi utaacha uamuliwe na watu wengine? Watu wengine? Nani watu wengine? Laila aliuliza kwa mshangao. Wazazi wangu walionizaa, wakanilea kwa mapenzi makubwa, wakanionyesha haki na batil, wakanionyesha njia nilipopotea. Eti leo wanakuwa watu wengine? Nina imani wazazi wangu hawatonitafutia baya wakanipa. Ingekuwa wanataka kufanya hivyo, wangefanya hapo mwanzo nilipokuwa kugeuzwa huku na huku. Sijui kujieleza, hata ninapokuwa na haja ya kitu, ishara yangu ilikuwa ni kilio tu. Kama ubaya wangeliuanza hapa, lakini juu ya kuwa hawakuifahamu lugha yangu, walijitahidi mwisho wa uwezo wao kuitambua ni ipi shida yangu na kunipa kile ninachokihitaji. Basi iweje leo wanitafutie ubaya na washindwe kulitambua lipi ninalolihitaji? Laila alizungumza mfululizo kwa sauti yake ile ile ya upole. Bi Khadija chozi lilimtoka, alimtazama kitambo, hatimaye likamtoka neno, kweli mwanangu umekuwa, alhamdulillah. Alimkumbatia mwanawe huku machozi yakimtiririka. Bi Khadija hakuweza kumlazimisha mwanawe posa ile kama alivyoamriwa na mumewe kufanya hivyo. Katu haikuwa rahisi kufanya kitu hicho. Alitaka shauri la Laila, lakini juu ya yote hayo alitegemea jawabu lile lile. Laila hakujua kukataa chochote ambacho ataambiwa na wazazi wake tokea alipokuwa mtoto mpaka hapa alipofikia. Hata hili ambalo ni maamuzi makubwa katika maisha yake aliliwacha kwa wazazi wake wamwamulie. Hata Bwana Ahmed alikazania maneno yake, maana alishamsoma Laila. Alijua kuwa Laila atamtwaibisha na kumlainisha mama yake. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Baada ya kuzungumza na Bi Khadija, Bwana Ahmed alimwita Said. Aliona kuwa kazi yake kwa Bi Khadija imekwisha. Hakuona kitu kilichomzuia kupanga mipango ya harusi. Akampa habari ile Said, lakini Said alistaajabu baada ya kupata habari ile. Yeye alimjua sana huyo kijana ambaye hakuwa na sifa yoyote ya kuwa mfanyakazi wa Laila, sikwambii awe mumewe. Kilichomstaajabisha zaidi ni kuwa baba yake amekwishaikubali posa hii, na kwa bahati mbaya hakuweza kumwambia chochote, maana bwana huyu alikuwa haambiliki kitu. Lakini Said alishindwa kuvumilia kunyamaza kimya na kuona harusi hii inasimama. Hakuona upungufu wowote kwa ndugu yake, hata leo astahiki kupata mume kama huyu. Lakini vipi ataweza kumkabili baba yake ili amueleze alionayo moyoni? Hakuiona njia rahisi ya kufika huko, maana tokea hapo mwanzo hakupewa njia hiyo. Leo hii aitoe wapi? Roho ilimuuma sana Saidi. Kama ni kaka mkubwa wa familia hii, alitakiwa kuilinda furaha ya ndugu yake. Siku zote alilidharau hili, akawaachia jukumu hili wazazi wake, kana kwamba yeye halimhusu. Lakini leo hakuweza kuvumilia kumwona ndugu yake anataka kuingizwa kwenye shimo la moto ambapo hakustahiki kufanyiwa hivyo. Saidi hakuwa na amani hata kidogo katika nafsi yake. Akili ilimzunguka, vipi ataweza kumkwamua ndugu yake kwenye balaa linalotaka kumfika? Mwisho akaona hakuna njia nyingine ila kumkabili mama yake na kumweleza ukweli kuhusu Hafidh. Mwanzo alifikiria kumwambia moja kwa moja Laila, lakini aliona itakuwa kazi bure, asingelimfahamu hata kidogo, maana alikuwa na imani kubwa na wazazi wake. Said alikata shauri Ya kumwaga ukweli wote, na alikuwa yuko tayari kwa kupokea lolote. Muhimu kwake yeye sasa ni usalama wa ndugu yake tu. Alivizia mama yake yupo peke yake na baba yake yuko nje. Mama, nina mazungumzo na wewe, Saidi alimwambia mama yake. Ehe, niambie, Bi Khadija aliitikia. Sio hapa mama. Kumbe wapi? Twende chumbani kwangu. He, basi baadaye, mimi nina kazi sasa hivi. Mama, ni muhimu sana tena, nataka tumalize kabla ya baba hajarudi. He, inshallah kheri. Siri gani tena hiyo? Twende basi, ndio utapata kuijua. Haya, tangulia, ninakuja. Lakini usikawie. Sikawii, namaliza kukunja hizi nguo tu. Du, utamaliza baadaye, njoo huku kwanza. Baba atarudi sasa hivi, utakuwa hupatikani tena, kutwa upo chini ya miguu yake, mwisho utakanyagwa na kwambia. Ushaanza maneno yako kijinga. Haya, twende. Sio maneno ya kijinga, nakwambia kweli. Akushakuja mumeo tu basi huonekani tena, unageuka shuka yake. Usinichekeshe we mtoto. Ushasema mume wangu, halafu nategemea nini sasa? Na sisi watoto wako je? He, mwanzo mume eti, halafu ndio watoto. Oh, ndio unanipa kavu kavu. Usiizimue hata kidogo. Nikiizimua nitaitoa ladha eti. Subiri nawe uoe, utayajua yote haya. Ehe, na wewe utaniletea lini mkwe wangu? Ah, karibuni tu, Mungu akipenda. Kweli? Una shaka? Hata, lakini naona muda unakwenda sana. Usio na wasiwasi, nikiwa tayari wewe ndio utakuwa mtu wa mwanzo kujua, sio yule mzee. We kuwa na heshima, baba yako yule. Ya laiti ingekuwa mtu anachagua wazazi, nisingemchagua kuwa baba yangu abadan, na mimi nisingekuwa mama yako, maana mimi ndiye mke wa huyo adui yako. Ewe bora nyamaze, sijui kakufanya nini mzee huyu. Upo tayari kuiacha dunia nzima kwa ajili yake? Angalau na yeye angelikuwa hivyo kwako. Mungu atuhidi. Ninachohitaji mimi ni radhi za Mungu wangu. Hivyo sawa, lakini ninachohofia usije ukapata maradhi baada ya hizo radhi. Kweli hukustahiki kupata mume kama huyu. Ama mtoto wewe sasa huna adabu kweli kweli. Vipi unathubutu kuniingilia ndani ya maisha ya ndoa yangu? Niliwahi kukulalamika kitu kwako hata uone nina dhiki ndani ya ndoa yangu? Usinifanye nicheke, kwani mambo ya humu ndani yanataka uhadithiwe. Sisi sasa ni watu wazima, tunafahamu. Hakika huna raha humu ndani. We mtoto sasa unavuka mipaka yako. Nani alikuambia kuwa sina raha humu ndani? Nimeridhika na maisha yangu na nampenda sana mume wangu, basi na yaishe, nimetubu. Na baada ya leo sitaki kusikia upuuzi wako. Bi Khadija alikuwa anajibizana na mwanawe huku akitembea toka walipotoka kwenye chumba cha pasi mpaka kufika chumbani kwa Saidi. Mabishano yao yalianza na maskhara, baadaye yalionekana kumchafua Bi Khadija baada ya Saidi kumzungumzia vibaya mumewe. Bi Khadija hakupenda kusikia chochote kibaya kinazungumzwa kuhusu mumewe, hata iwe kwa maskhara na hata kama kinachozungumzwa ni kweli. Saidi hakupenda kabisa maisha anayoishi mama yake, maana alikuwa kama tambara bovu kwa baba yake. Humwambia apendavyo bila ya kujali kuwa anamtukana au anamdhalilisha, wakiwa wako peke yao au mbele ya watoto. Mema yote ya mama yake yalikuwa ni upuuzi mbele ya bwana huyu. Sio Saidi tu, watoto wote wa Bi Khadija hawakupendezewa na hali ile, lakini wafanye nini? Bi Khadija amekasirika na alikuwa anatoka zake chumbani. Mama, mbona unatoka hata hatukuzungumza? Tuzungumze nini? Tumeshazungumza uliotaka kuzungumza. Bi Khadija alijibu kwa ghadhabu. Samahani mama, sijakusudia kukukera.
Kweli nataka kuzungumza na wewe mambo muhimu. Mambo gani? Yanamhusu Laila. Bi Khadija aliposikia Laila alirudi ndani mbio. Ehe, Laila kakutwa na nini? Kwanza yuko wapi? Anataka kutoka tena nje kumtazama Laila. Sasa unakwenda wapi? Rudi huku tuzungumze basi. Bi Khadija alikaa kitako juu ya kitanda, moyo ukimwenda mbio, pumzi juu juu. Ehe, niambie Laila kakutwa na nini? Sema basi, mbona uko kimya? Hukunipa nafasi ya kuzungumza eti? Haya, zungumza basi, usinichezee roho yangu. Bi Khadija ameshakuwa na haraka iliyochanganyika na hofu. Laila hakufikwa na kitu, ila Bi Khadija alirukia akionekana mwenye shauku kubwa. Basi nipe nafasi nizungumze, nitakueleza kila kitu. Haya, zungumza upesi upesi basi. Bi Khadija aliharakisha akionekana kukosa raha. Baba ameniita na kunieleza kuwa Laila ameposwa. Hii ilikuwa iwe ni furaha kubwa kwetu sote, na mimi kama ni kaka yake niwe mstari wa mbele katika kuishughulikia harusi yake mpaka isimame na hatimaye tumpeleke kwake. Bado sijafahamu umekusudia nini, au wewe unaona kuna tatizo wapi? Bi Khadija alirukia tena. Bado sijamaliza, nisikilize vizuri. Jambo hili ni jambo la kheri kweli, sikatai, na mimi nitafurahi kuona dada yangu anaolewa, lakini na nani? Basi ndio aolewe tu, kwa kuwa yeye ni mwanamke, alishafikia umri wa kuolewa. Ina maana unakusudia kusema hujawafiki Laila kuolewa? Bi Khadija aliuliza. Sikusudii hivyo, ninachokusudia kuwa sijaafiki Laila kuolewa na Hafidh. Ingekuwa mwanamume mwingine wa maana, mimi nisingekuwa na pingamizi lolote juu ya hili. Unamaanisha kuwa Hafidh si mwanamume wa maana? Naam, ndo hivyo hivyo, hata hastahiki kuwa mume wa mtu. Leo hii tumtoe Laila tumpeleke yeye, ni sawa na kumwingiza Laila katika kaburi wakati yu hai. Hebu subiri, lakini mbona baba yako kasema ni kijana mzuri tu? Mzuri wapi? Na ubaya wake uko wapi? Ubaya wake ni ulizo uzuri wake, maana ana ubaya mtupu. Oh, ama mtoto wewe leo umekusudia shari. Ina maana unataka kunambia baba yako akatafute jihuni huko nje aje ampe mwanawe? Kwa kitu gani? Mimi hilo sijui kama baba anamjua kweli huyo kijana ama anasainisha buku kwa kutizama kava yake, lakini mimi nakuapia kuwa Hafidh ninamjua vizuri sana. Sisi vijana wa kiume tunajuana kama nyinyi wanawake mnavyojuana. Hakuna asiyemjua nani Hafidh. Ni kijana muhuni ajabu, mlevi, mtu wa madisko, tena anapenda wanawake haramu. Hayo ndiyo maradhi yake makubwa. Haya, niambie mwenyewe, kijana huyu anastahiki kuwa mume wa Laila? We mtoto, hayo unayosema ni ya kweli au? Sasa mimi nizue yote haya ili iweje? Nina ugomvi na Laila? Hata ingekuwa hivyo basi nisingethubutu kufanya hivyo. Laila ndugu yangu, mimi simtakii shari abadan. Msikilizaji, nini kitatokea? Endelea kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Ulikuwa nami Uncle Bello.